Watu watatu walikuwa ni nani? Haleluya, Meshaki. Kile kitabu kimeandikwa na nani? Oh, basi mpigie Yesu makofi. Hao wote walikuwa wanafunzi wa nani? Na walipata ufunuo kutoka kwa nani? Kwa Mungu alijitiririsha Danieli akapata mafunuo mengi, kuwaelekeza wakina nani Meshaki wakapata mafunuo mengi. Lakini hakufanya Danieli peke yake, walisaidiana na kina Meshaki. Sema amina. Danieli hakuingia kwenye moto, aliyeingia kwenye moto ni Meshaki, Shadraki na Abednego ambaye alipewa majina kwenye eneo la utumwa. Amen. Unajua kuna wakati fulani unaweza ukakaa kwenye utumwa afu ukapewa jina. Kwa hiyo sisi tumepewa neema. Hii Songwe tumeitwa. Jina la kwangu naitwa Wile Mbwilo Pasopo. Ni rahisi tu. Ukisahau unasema sabuni. Lakini pia kuna huyu hapa. Mimi natokea pale Tunduma, nimeoa, nina watoto watano, mke mmoja. Hao watoto watano wote wametoka kwa mama mmoja. Mama sio unakuwa na mama wengi na watoto wengi. Huyu anaitwa
Naitwa Neno Mganya. Nilipotoka tu Tunduma nikashuka bondeni pale, nikasindikizwa na hao watu, lakini
Unaitwa Neno Mganya. Sijui kama una mtu
yupo, mama amebaki kidogo, yupo, lakini pia
na una pale unafanya kituo gani, sehemu gani?
ni kanisa la FCC pale Mpemba, mtaa wa Chef, karibu sana.
Mwaga mnadaka sana. Njoo. Unaweza kuwa na wachungaji na washirika, unafikiri wa kwako hawakujui. Washirika tulionao sasa wa mitandaoni wanawapenda watu wa mitandaoni kuliko wachungaji wao. Ndio maana inafikaga sehemu unakuta kila wakati anapotaka kutoa mfano anatolea mfano wa mchungaji wa mtandaoni, atoi mfano wa baba yake aliyemsaidia kila wakati. Kwa hapa Adam, kuna watu ambao wengine wasema we Mungu, naomba nisaidie kama Alain Sai. Wamesahau kwamba hapa ndio wanapokulaga mafuta haya kuna chakula chao.
Amina. Mimi naitwa Adamu Chapalapata Mbwaga. Jina la Chapalapata linapita popote, popote, hata kama kupanda mti tunapanda, hata kama ni kushuka tunateremka. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Nimeoa, nina mke na watoto 7.
Makofi na vigelegele. Lakini yupo mwingine yuko pale Mkwajuni anaitwa mtumishi wa Mungu Elmes Mlawa, naye ni kamanda wa kambi hili. Kwa tuko wangapi? Wanne. Tuombeni. Tuombeni. Sio wote wanaopenda wachungaji wenu tuendelee kuishi. Kuna watu wanafunga na kuomba kwa ajili ya kutamani kutuua, na sisi hatufi kwa jina la Yesu. Hatufi kwa jina la Yesu. Sema amina, sema amina. Lakini pia nawapenda wachungaji wote ambao mmehudhuria kwenye ibada hii. Ni kweli tuna mtumishi wa Mungu yuko hapa, naye pia anatumika hapa.
Bwana Yesu asifiwe. Basi Mungu awabariki. Naitwa Mchungaji Mwakajwanga, na kweli baba rafiki yangu tunatoka mbali, na pia amesema Parapata, na kweli anapita popote pale. Mungu akubariki sana.
Ukisahau hata moja kumtaja usiku, au unakuwa wa ajabu. Ya usahau la Mbwilo, usahau Wile, usahau Pasopo, usahau Parapata. Sema Parapata. Sema Parapata. Lakini nawapongeza pia waimbaji wote walioimba katika siku ya leo. Tumeona wingu la Bwana. Sema amina. Tuwapigie makofi. Na ninampenda sana mwanangu, mtumishi wa Mungu yuko pale. Msione wengine wanatoka na picha mbaya. Alikuwa anaimba huko amevaa kofia kabisa. Yaani dunia hii makanisa haya. Sema alikuhusu.
Kuna mambo mengine ambayo tunatakiwa tutumike hivyo hivyo, sema amina. Ni mtumishi wa Mungu, ameokoka, ni mwenda mbinguni, tena pale kwenye kile kiti ambacho ameandaliwa na Yesu utamkuta. Alipitia kwenye changamoto fulani, kwa akivaa kofia kidogo ndio anaona vizuri, akitoa anashindwa kuona. Sasa nyinyi mnataka mtu asionage? Si mnataka aonage? Aliyewaambia kwamba akivaa kofia vile ni dhambi nani? Peke yake ndio tumemruhusu. Hata Paulo alimruhusu mtu mmoja anaitwa Timotheo peke yake, lakini wapo akina Timotheo wengi hata humu ndani. Alisema kwa ajili yako wewe tumia mvinyo kidogo kwa ajili ya tumbo lako Timotheo. Sasa wewe anajua unaanzaje wewe ni Timotheo? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nampenda sana mwanangu, yuko hapa, amenitengenezea mabango mengi, wakati mwingi amekanyaga na kanisani kwangu na ameona vema kwamba ajafike. Na juzi nikampigia simu kwamba naomba weka picha yangu kwa kujiamini kabisa. Akaweka bango, mliopita kwenye mtandao mmeniona nimependeza. Sema amina. Na wewe pia umependeza, sema amina. Asubuhi tulijifunza kitu kimoja ambacho tuliendelea nacho, lakini saizi natamani kulingana na mambo mengi sana, natamani nikufundishe kitu kimoja kinachoitwa kufungua malango ya miji. Si tu asubuhi, ngoja kwanza nigusie. Unajua kuna watu wengine asubuhi hawakuja hapa. Hawakuja, na waliokuja pia walichelewa wengine. Tulikuwa na kitu kimoja kinachoitwa, kinasema hivi, kipimo cha imani ni magumu unayopitia. Na tukaona kwamba magumu unaweza kupitia ndio kipimo chako cha imani, ndio kujidhihirisha kwake Mungu kwako. Mungu hawezi kujidhihirisha kwako kama haujapitia kwenye magumu. Kila aliyepitia kwenye magumu ndio maana aliandikwa hata kwenye Biblia. Sema amina. Na hakuna mtumishi wa Mungu yoyote ambaye ameandikwa yuko kwenye Biblia akupita kwenye tanuru. Yesu asifiwe. Soma kuanzia mwanzo mpaka Ufunuo. Wote unaowaona kwenye Biblia waliokuwa wamesimama vizuri walipita kwenye tanuru ili waje kutoka kama dhahabu. Sema amina. Kwa sababu hawakulia na hawakujuta. Kwa ile kutokulia kwao kulitengeneza mazingira ya kuonekana wao ni dhahabu. Ndio maana leo tunasema Petro, ndio maana tunasema Yohana, ndio maana tunasema Mika. Ndio, yani yale mambo magumu waliokuwa wanapitia ndio yalitengeneza mazingira wakaandikwa. Sema wakaandikwa. Unapopitia mambo magumu ujue kwamba ni kipimo cha kupimwa mimi ili nitoke salama na niwe sahihi katika watu wanaonitazama, huku nisijamwaibisha Mungu wangu. Sema amina. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Japo kuna watu wengine wakipitia magumu tukaona kwamba wanapenda kumwambia kila mtu. Ndio maana nikakwambia usimwambie kila mtu unayemjua ukafikia atakusaidia. Kwa sababu wapo wengine utakapowaambia habari zako watatoka nje kwenda kuzitangaza. Ndio maana hata kanisani tuna watu sahihi ambao tunawapelekeaga shida zetu, au wataweza kutusaidia. Si kila shemasi, si kila mzee wa kanisa anaweza kukufichia siri yako. Ngoja nikwambie, unaweza ukawa una mzee wa kanisa, lakini huyo ndio wa kwanza kutoa siri yako. Huyo ndio mharibifu wa kanisa lako. Ameiona kwamba wazee wa kanisa huwa wakati mwingine wanamnanga vibaya mchungaji. Wanakwenda wanakusanya makundi, wanaanza kumsema Adam, wanamwambia Adamu yuko 1 2 3, yuko 1 2 3. Nini? Wao kuna kitu wanachokitaka. Sasa nataka tuvunje ile fitina na fikra ambazo ziko ndani ya watumishi walioko kanisani ambao wanatumiwa na shetani ili washindwe kutumiwa ipasavyo. Lazima nikufundishe, si kila jambo la kumwambia mtu, si kila jambo la kumwelekeza mtu. Kuna jambo lingine la kwako wewe, kuna jambo lingine la kuhani wako. Unaelewa? Unaelewa? Kuna mtu mmoja alimpelekea kuhani jambo gumu, kumbe naye pia anapitia. Kuhani, Bwana asifiwe. Amin. Akasema yani, nimekutwa na hili kuhani. Akasema, hili ndio gumu sana. Hili ndio gumu, uende hospitalini kule watafanya nanili. Sasa muumini wewe kuhani umechanganyikiwa. Muumini itakuwaje? Sema amin. Lakini kuna mtu alimpelekea kuhani, jamaa ameoza kalio lote. Lote. Kwani mimi napitia changamoto. Nini? Kalio limeoza. Akasema hiyo ni kawaida. Hiyo si ni nyama. Mungu anaweza akarejesha nyama. Kama kuna watu waliweza kupona, Wamekufa siku 4, wamelala kaburini, alafu Bwana alipokuja akawaponya. Wewe itakuwaje ushindwe kupona? Yule mtoto anatoka na imani akisema kuhani amesema. Kamwambie mzee wa kanisa, mwambie mzee wa kanisa kalio limekatika, atakwambia hey, lazima una ukimwi. Alafu hiyo kansa hiyo ilianzaga hivi hivi kwa jirani. Wewe unaanza kuumwa kansa wakati hauna kansa, kwa sababu kila kitu kinakuja kupitia imani. Sema imani. Ndio maana hata hapa nakufundisha kitu kinachoitwa imani, na utatoka ukiwa na hasira ya kushindana na wale wakuu wa giza ambao wanafanya vita katika maisha yako. Yesu asaidie. Yesu asifiwe. Nampenda Yesu kwa sababu kitu imani ni kitu hatari. Sema amina. Sema amina. Imani ni kitu hatari. Yaani ukijua kuamini, ukiwa umekaa kanisani una imani, unamwamini mchungaji wako, kwa sababu imani haiji hivi mpaka kusikia. Cha kwanza lazima uanze kumsikia mchungaji wako anasema nini. Watu wamenyamaza. Imani inakuja kwa njia ya nini? Tena kusikia neno la nani? Sasa huyo Mungu namjua amekaa kwa nani? Mungu anaposema ameweka kichwa chake kiko mbinguni. Niangalie. Kichwa chake kiko na miguu yake iko. Sasa Mungu unamuona kwa namna gani? Anapokuja kwako Mungu ili ukutane naye, anatafuta mguu. Huu mguu ndio huyo hapa. Anasema natembea kote kote duniani kumtafuta mtu aliye mkamilifu. Maana atakapokuwa anakuja huyu mtu, huyu ndio mguu wa Mungu. Anakuja anasema, hey, imekuwaje? Tuhojiane. Basi unasema habari zako, na yeye pia huyu anazichukua hizo ratiba. Anasema mimi kwa sababu nimeumwa hapa, mimi mguu huku ni kwa naripotisha kwa kichwa. Kichwa ndio kinajua kila kitu. Ukichomwa na mwiba huku, ukichomwa na mwiba huku, huku si ndio kunapiga kelele? Umai chomwa na mwiba mguu kama unafanya tu bila kelele. Umai fanya hivyo. Kinachokuja ni huku kichwani, sema amina. Mguu unapokuwa umeumia tayari unaripotisha juu, na Mungu anaanza kusikia maumivu kwamba kuna mtu pale amepata shida kwa sababu mguu umempa ripoti pale juu. Sikiliza, unapopeleka shida yako, cha kwanza ujue napeleka kwa Mungu wangu ambaye ameripa. Sikiliza, natamani nikwambie mtu mmoja mahali hapa, sijui kama utanielewa, na usiponielewa shauri yako, maana anashiba mwenyewe. Sema amina. Haleluya, haleluya. Kwa unaanza na imani. Cha kwanza imani, sema imani. Muamini kuhani wako aliyoko madhabahuni pako kwamba huyu ndiye anayeshikilia njia ya kumfikia Mungu wangu. Huyu ndio mwenye connection ya kuenda mbali kuliko nilivyokuwa. Sema amina. Na sio kila kuhani atakufikisha mbinguni. Sikiliza, watu wamechanganyikiwaga hapo. Ndio maana Biblia inasema kila mchungaji atatolea hesabu ya kondoo zake. Siwezi nikatolea hesabu za watu ambao sijawahi watumikia. Hivi mnaelewa? Kuna watu wengine ambao hapo akili zao hazisense. Natamani leo zianze kusense. Nimekuona unatoaga na sadaka kwa wachungaji wengine wakati kwa mchungaji wako hujawahi toa. Vocha hujawahi mnunulia. Yaani anasumbuka, anapata shida, anaumbuka mpaka mtaani, anapata shida na changamoto nyingi. Wewe ni kumuona kama katuni, lakini mtu mmoja yule nabii alipokuambia toa hiki ili upate hiki, ulichomoa fedha ukampa, unafikiri kwamba utapata upako. Never ever. Kimefungwa. Anayeweza kufungua ni yeye aliyepewa ufunguo, Adamu. Ndio maana nilipokuwa naomba nikasema, Adamu nenda pale kafungue ufunguo wa madhabahu yako. Kwa nini siende mimi nafungua? Sikiliza, mimi sio hili. Mimi ni kanisa langu hili kabisa, lakini anayechunga hapa ni yule pale. Haleluya. Nina mamlaka. Ni kanisa langu kabisa. Ni kanisa la Free Church in Christ lililofunguliwa mwaka 2008 chini ya udhamini wetu viongozi wakuu Yohana Rafaeli Chaula, Eli Rufingo Mwamwezi na viongozi wengine wote. Walipopata maono tukiwa chini yao, tukaweka saini, tukalifungua. Ni kanisa salama sahihi lililosajiliwa duniani na mbinguni limesajiliwa, linafahamika. Hakuna cha kutusumbua, hakuna cha kutufanyia chochote, maana tuko kwenye mikakati ya kumsaka shetani.
Tukiwa duniani tunamsaidia Mungu. Hello? Kwa sisi tuko sahihi. Tukipita popote ni heshima. Sema amina. Hatuna kabumba sha kwamba pengine tutafanya nini? Tumejichanganya, pengine tumetoroka sehemu, tunajifanya kwa maficho maficho. Tuna listi zetu na vyeti vyetu. Na hapa naweza nikakutajia hata usajili ili ugugo uone jinsi ilivyosajiliwa. Kwa hiyo jiamini kwamba niko sehemu sahihi. Sema amina. Unajua kuna mtu mwingine anakuwa na hofu, anasema nimeingia hili kanisa sasa limesajiliwa, lakini pengine litafungwa. Halifungwi milele na milele. Sisi ndio tumeanza asubuhi. Tuko jioni, sema amina. Kwa usimwambie kila mtu shida yako, kwa sababu ukimwambia kila mtu atakuvunja moyo. Utakapomwambia mimi kila siku ananiminya roba wachawi, atakwambia tu wekaga mifupa ya mbwa, ukiweka kichwani na miguuni itakusaidia. Kumbe mifupa haiwezi kukusaidia chochote, hawezi kukupa maarifa. Huyo anatumia mbinu za kiganga za wachawi wake, akitegemea kwamba pengine itakuwa ni msaada kwako. Wa kumwambia ni kuhani wako aliyesogea magotini pa Bwana, ukamwelekeza kwani, sikiliza mwenzio, ninapokuwa pale nyumbani ninakuta kuna wakati najisikia kama usingizi linakuja, limama linene liko hivi na mkono kwake nakuta linakandamiza tu shingoni, alijawahi kandamiza mguu. Yeye atakwambia mwanangu, sikiliza, maombi ndio kitu cha kwanza ili kuwashinda maadui zako. Alafu atakwambia na mbinu ya pili, atasema kwamba katika maeneo yako unayoishi hakikisha unanyunyiza damu ya Yesu kila mahali, ili adui anapokuja akute kuna ukando wa nguvu za Roho Mtakatifu unashuka. Atakwambia cha tatu, atasema shirikisha kila wakati Roho Mtakatifu afanye kazi pamoja nawe. Huyo ndio mwenye msaada wako, si kila mtu wa kumwambia. Tukaiona lingine tena, sema lingine tena. Unapoona magumu yanainuka, unachukiwa na kila bila sababu. Hapo tukacheza sana. Kama unachukiwa na kila mtu bila sababu, ujue kwamba shetani ameleta. Ndio nikafungua sasa kwamba kuna vita ambavyo huwa tunapitiaga kama walokole, kama watumishi wa Mungu, lazima upitie. Kuna wakati ambao unakuta umependeza kabisa, umevaa gauni lako zuri mwanangu, zuri, na umejiamini, umejiangalia kwenye kioo, unaona ni zuri. Kila unapopita wanasema hey, cheki gauni huko, utafikiri ameokota. Ila fundi huyu alikosea. Mwe asiye na aibu anakuja kabisa anasema kwamba njoo mwanangu, njoo. Njoo. Jamani wamependeza, si ndio? Anasema mwe, ila fundi huyu kwani asiwe kadi hapa? Ila fundi usizondoke mwanangu. Anasema ila itakiwa weke mle ndani linda box kwa hiyo limetuna tuna hivi ili kama umejazia jazia. Analikosoa yani taratibu, analipunguza azi. Wewe umelivaa unakuta ghafla mwili unasema yeye, hii nguo nimevaa mbaya. Unaanza kutembea utafikiri roho anasikiliza. Ni roho ya kukataliwa tu imeinuka kwa ajili ya kukuvunja moyo. Unaweza ukasema nini? Unasema nini mtumishi wa Mungu ile? Sikiliza, nataka nikwambie, unaweza ukasimama kwenye madhabahu ambayo Mungu ameikubali kabisa na ameiamini na ameithibitisha, lakini unakutana na watu wanakuambia kwamba unasali kwa nani pale? Ay, umepotea pale, umepotea. Hakuna Mungu pale. Ungeenda kwenye kanisa fulani ndio ungekutana na Mungu. Sikiliza, huko siko ambako Mungu alikutuma. Alikutuma kwa yeye huyo kwa sababu ameona chakula chako kinapatikana hapo, kwa sababu ameona ushindi wako unapatikana hapo. Amen. Mimi niwaambie, hata kama babako ni kilema, huyo ni kilema, ni baba yako tu. Wewe unahamisha ubini kweli. Hata kama babako ananunua makoti alinganisha kila wakati, mimi ni baba yako. Mimi ni usinidharau kwa makoti, kwa sababu kesho yangu haijui. Sema amina. Kuna wakati ambao utaanza kuona kwamba anapiga suti dabo dabo mpaka unasema Mungu huyu, ila anainua wanyonge. Ni kweli nilitoka kwenye makoti. Sema amina. Angalia ni nini ambacho Mungu ameniwekea ndani yangu. Cha kwanza niwe mtakatifu. Cha pili lazima niwe ni mtu ambaye nimenyoka kwenye reli. Sema amina. Hapo ndio utajua huyu ni baba wa kweli. Sema amina. Yesu alikuwa na watu wengi kwa sababu alimtega kwenye mambo mengi, wakajithibitishia kwamba huyu hana hatia. Kama uamini, kamuuliza aliyekuwa pale msalabani anamsubiria Yesu siku anakata roho. Akasema hakika nimeamini huyu ni mwana wa Mungu. Yaani ametulia na anasikilizia mpaka la mwisho Yesu atatukana butusi au vipi? Kwa sababu kuna watu wengine siku ya taabu anadondosha butusi bunakuwa hivi. Hamjaiona? Siku ya mateso anatupia butusi hivi. Amepita kwenye changamoto kali sasa. Anateseka, anateseka, anasema yeye hata hivi sikukupenda sana. Kuna watu walikuwa wananitafuta na mimi si nilidondokeaje kwako? We, ulianzaje kutupia mtusi kama huo? Unanitesa tu mtoto wa mwenzio, Huyo mtu ndio maana anakutesa wewe. Wewe cha msingi inama chini, angusha ile madhabahu inayofanya vita na kushughulika juu ya ufahamu wa huyo mwenzio. Sema amina, sema amina, sema amina, sema amina, sema amina. Haleluya. Yesu akutukana tusi hata amekaa jamaa mtini anasubiria, anashangaa la mwisho kabisa Yesu anasema wasamehe, hawajui walitendalo. Akasema hakika huyu alikuwa mwana wa Mungu. Siku ya shida ndio tunaanza kutega huyu ameokoka au hajaokoka. Siku umefiwa ndio tutaanza kuangalia, tunasikiliza unaoilia. Unasema mliomloga tutaonana, na mimi naenda kuroga. Hey, nilimpenda. Tunasema mlokole huyo. Haleluya. Na siku kifa tutatega sikio pia. Nishawahi kutega sikio siku moja. Kuna mpendwa mmoja. Tunategea siku ya kufa. Sema amina. Sema amina. Amekufa. Alikuwa ni mzee wa pale kanisani vizuri. Anaimba na kwaya, anacheza na step madamu. Utafikiri wala wa TMK. Majasho yanashuka. Wakisema mchango anatoa. Jioni anakatisha kwenda baa. Anapiga mbili tatu, akiona hawapo kwa akawa anaishi hivyo. Siku amekufa, alafu amekufa ni jirani yangu na pale kanisani. Nikatega sikio, alikuwa mtakatifu, alikuwa. Nikashangaa yale malevi kabisa, anasema ila jamani Mungu huyu naye anaondoa watu wazuri. Yaani jana tu juzi amekuja amenunulia sita. Sita. Amesema ninywe, naye alipopiga hapa hadi geti akaanza anasema ngoja sasa nikapumzika. Anarudi nyumbani. Nikasema hey, mtakatifu huyu. Huko mangoma yanaimba gudumu gudumu. Wapendwa wanakumbuka siku hiyo. Gudumu gudumu, wewe mpendwa, wewe haleluya. Huko kweli muziki unalia. Sisi tumetega sikio pembeni. Tusikilize. Tunakuta tu watu wanasema alinunulia tatu, mwingine mbili, wa mwisho kabisa. Sema wa mwisho kabisa. Sema wa mwisho kabisa. Akaniambia kwamba mchungaji, huyu jamaa alikuwa vizuri sana. Amepita jana. Alinunua hapa bia 8, akaongea, afa akasema nimechoka saa hizi, kichwa kimeyumba, ngoja nirudi nyumbani. Asubuhi amepigwa sijui na kitu sijui tumboni, wamembeba wamempeleka Mbeya. Amerudi leo maiti. Jamani, kufa kumbe kupo. Nikasema angalia utakatifu. Siku ya mwisho ndio tutajua ulikuwa mtumishi au ulikuwa unaigiza. Sema amina, sema amina. Siku ya mwisho, siku ya tabu yako, mtumaini Bwana kuliko unavyofikiri, kwa sababu Mungu kuna wakati anakupitisha kwenye eneo la tabu ili akukomaze tu. Sasa watu wanasema mbona hatupeleki kwenye silaha? Wangapi wanapenda kumpiga shetani? Ngoja tuende, ngoja nipumzike kidogo. Natamani kufundisha silaha. Fungua malango ya miji au nchi. Kuna mahali ambapo natamani tufike. Watu tumeteseka vya kutosha. Sema amina, sema amina. Haleluya, haleluya. Tumelima, tumechoka. Tumechunga ng'ombe mpaka zina expire. Ng'ombe bunanenepa tu, unapandisha alishiki. Pandishia alishiki. Maziwa unatamani ya jirani. Sikiliza. Leo tunagundua siri zao katika jina la Yesu. Sema amina. Sema amina, sema amina. Natamani tujue. Unajua kuna wakati umeanza kazi, umefungua kaduka, wenzio wanabadilika. Wewe kaduka kanasumbua. Umejinyima kula. Asubuhi chai unabeba kutoka nyumbani. Unakuja kazini, unasumbuka, unakaongezea kwenye vile vikoba, unaweka vikoba vinakupiga, maisha yanayumba. Kwa sababu nini? Haujajua misingi ya miji imekaeje juu yako wewe. Haleluya. Kila aliyeitwa na Mungu, cha kwanza anaanza kupambana na mji. Kila aliyeitwa, cha kwanza lazima anga lianze kushindana na yeye. Ni nani huyo mtu aliyekuja kwenye maeneo yetu? Ni nani ameleta nini na amebeba kitu gani? Aha, utalijidai hapo. Sema amina. Sema amina. Kile nilicho nacho mimi, anga la Songwe nilipoona naingia kwenye lango lile, kuna sehemu moja hivi kuna daraja, ukitoka Mbeya kuna daraja, si ndio? Naomba mniangalie. Kuna daraja liko pale, si ndio? Wanasema kwa heri Mbeya, karibu Songwe. Unapoingia Songwe, miji ya Songwe inakukaribisha. Anaingia nani? Nani anaingia huko? Amebeba kitu gani? Dhumuni lake ni nini? Kama umebeba uchawi, Wanaupimia pale, wanauangalizia pale kwamba huyu amebeba uchawi wa kuja kushindana na nguvu ya nani. Mtu mmoja alitoa ushuhuda huu hapa. Alitoka Mbeya amebeba uchawi mwingi kuliko watu wa Songwe. Kwenye mtaa anaoishi, kila akijaribu kuweka uchawi wake sehemu, wanasema umeweka ndege yako pangu. Amepanga sasa tena kwa kwenye nyumba ya mtu, ameshindwa. Kwa anatafuta upachike sehemu unashindikana, apachike sehemu unashindikana. Ikabidi atafute mazingira ambapo pana mti, akaenda akaweka. Wale watu wakamwambia hapo ni kituo, lakini tunakuruhusu uhifadhi tu kwa muda hapo, tuangalie, tuupime, tukiona ni mbaya tutakufukuza nao, ukautupe urudi hapo ukiwa salama. Ameweka pale mtumishi wa Mungu Magembe, mnafahamu eh? Uzuri wake mwezi huo huo na wiki hizo hizo akawa anaweka mkutano pale pale kwenye mti pale pale alipoweka mwenzie. Sema amina, sema amina, sema amina, sema amina, sema amina. Roho Mtakatifu, naomba shuka sasa, tuchimbue pamoja na watoto wako, waone jinsi Mungu unavyoweza kutufungulia milango na malango ya nyumba zetu. Ameweka mtumishi wa Mungu akasema sasa tunafanya Yeriko kwenye huu uwanja. Usianze kazi ya Mungu mahali popote bila kupiga Yeriko. Usijenge nyumba bila kupiga Yeriko. Unajua kuna watu wengine wanavamiwa kwa sababu ya uzembe. Umejenga nyumba yako, umenunua uwanja, eti unaogopa eti kwamba niende kutolea sadaka. Hii sadaka atakula Adam. Kwa sasa hii sadaka inaniuma. Ni afadhali ninunue uwanja, akutage tu surprise, nasema baba nimejenga. Umejenga eh? Umejenga au umeharibu fedha yako? Kila kitu cha mtu aliyeokoka kinaanza na agano. Sema agano. Sema agano. Sema agano. Ukisoma kitabu kile cha Samueli unamkuta mwanamke mmoja anapata mtoto, anampeleka madhabahuni, alafu anaanza naye kwa agano. Sema agano. Ukimwangalia Yesu anapozaliwa alianza kwa agano, alichukuliwa akapelekwa madhabahuni. Oh, watumishi wa Bwana waliokuwa wanamgoja wakaweka mikono yao, na pia yule mtu akasema kabisa, hakika Bwana nimeuona utukufu wako, niruhusu mwanao sasa nikapumzike. Alibakia kuhani kwa sababu ya kumsubiri Masihi. Sema Masihi. Kila ninachokipata mimi ninayeishi kwenye imani ya kumjua Kristo lazima kikae kwenye agano. Sema amina. Sema amina. Ninapokuwa nimefungua kanisa lazima nijue ili kanisa litatembea kwa nguvu ya agano juu ya watu walionipeleka katika kazi. Ni nani wa? Lazima najua kuna baba yangu yuko nyuma yangu ambako nimetoka kwake. Sasa kama nimetoka kwake, lazima nitafute agano ambalo litaconnect kati ya mimi na yeye, lianze kuvutana. Hata huyu baba asikose kutoa kinywani mwake maneno ya kunibariki, kwa sababu hakuna kitu ambacho kinaweza kikasimama bila sadaka ya agano. Sema amina. Isaka mnayemwona Isaka anataka kuwabariki watoto wake. Cha kwanza kawaambia lazima utoe sadaka. Yule mzee alikuwa na mali. Yule mzee alikuwa ni mfugaji. Yule mzee alikuwa na kila kitu kama baba yake. Anatafuta mawindo ya mtoto wake, ale ashibe, ndipo ambariki. Manake atoe sadaka inayouma kwa machozi, ndipo anyoshe mikono yake. Iliwezekana aseme chinja kandama hapo, chinja kakondoo, chinja kambuzi, ita watoto wake hale, afu aseme na wabariki. Akasema siwezi kutoa baraka ya namna hiyo. Mungu anataka kushawishiwa, kwa sababu toka mwanzo wa Biblia Adamu alipokosea, Adamu alianza kutafuta uso wa Mungu, kumnyenyekea Bwana na kutoa sadaka. Akawafundisha na watoto wake wakaanza kutoa sadaka. Abili pamoja na Kaini wakatoa sadaka. Kutoa sadaka walitoa wote, lakini makosa yalikuwepo kwenye mfumo wa sadaka. Nataka nimfundishe mtu mmoja. Sema amina. Sema amina. Anza na agano. Sema agano. Kwa sababu unapoingia kwenye miliki ya dunia bila agano utateseka. Wewe umetoka zako huko Sigimbi, si Mwakaleli, si Sumbawanga, si Rulopi, Kuireje, si wapi, umeingia hapa wapi Mloo.
Unafikiri waanzilishi wa mkoa huu wa Mlowo walitoa nini mpaka wakapewa ukaitwa Mlowo? Kwanza moja, ujui Mlowo manake nini? Na kapi Mlowo? Unajua Mlowo manake nini? Unajua? Unakaa kijiji gani? Nakaa kule makaburini. Kuna vijiji hapo vya makaburini, si vipo? Unakaa wapi makaburini? Maana umekufa na mambo yako yote yamekufa. Ili kuyafufua lazima uwe na agano la mazingira unakokaa. Haleluya. Yesu asifiwe. Akamwambia toa. Wameenda pale jamaa akamwambia mamake anastahili, unajua kukaa karibu na wazazi kuna raha sana, nimekufundisha kaa karibu na baba yako kwa sababu kufundisha mbinu. Yule mtoto amekaa karibu na baba yake na mama yake. Mama yake anamwambia sikiliza mwanangu, nimesikia kwa masikio yangu, kwa akili zangu nimeelewa, baba yako anataka kufa. Wanawake wako wepesi wepesi kweli wanawake. Ndio maana atakufa mwanaume, wanawake wanakuwa wanajua. Hujaisikia mwanamke anakuambia we jenga kwanza nyumba usije ukatuacha. Anakuambia usije ukafa kabla hujatujengea nini? Nyumba. Anaelewa kwamba mwanaume lazima atakufa. Kwa huyu mtu akajua kwamba anataka tu usia wa mwisho. Anataka afe. Njoo mwanangu, mimi Mungu aliniambia kwamba wewe ndio utakuwa mmiliki, utatawala taifa kubwa. Cha msingi sasa nataka tufanye uwizi. Sema uwizi. Uwizi ulianzia pale. Akachukua mnyama akamvika mtoto wake, akamvika mpaka mtoto anasema baba, angalia mimi sauti yangu haifanani na Esau, lakini sasa itakuwaje akinigundua si atanilani? Anasema yes, wewe mwana uwe uli nafi uli na maharau. Mimi nasema akikulani laana yako ije kwangu, mimi nakupeleka pale uwe shujaa tena usitetereke. Kwa jamaa kanaenda kanatetereka, baba nimeleta. Umeleta Mbona sauti ni ya Yakobo? Anasema ni mimi mwenyewe baba. Anatafutiza sauti, anakuta haieleweki. Jamaa akasema ina shida. Akambariki. Sikiliza, unaponunua uwanja, unapoingia kwenye malango ya miji, tafuta sadaka ambayo itakufanyia wewe huo mlango upate kushinda katika vita vya malango maeneo hayo. Usijifanye una upako kuliko upako. Yaani umekazana kwa jina la Yesu nateka hii miji. Sikiliza, wenzio wakati wanapewa huo mji walitoa sadaka za damu, walitoa sadaka za mali, walitoa sadaka za kila aina. Sema amina. Sema amina. Unajua kuna vitu vingine ambavyo hamjawahi fundishwa, lakini lazima tuwafundisha kwa sababu vinatutesa. Wakati mwingi tuna upako mwingi lakini hatuna matendo. Tunanena kwa lugha mpaka vitanda vinalegea chaga. Umekaa kitandani robo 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 robo, kitanda kinalia kwichu kwichu pamoja na pamoja pamoja pamoja. Asubuhi unakuta kitanda kinalia kwichu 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 kwichu. Mapepo yako pale pale. Haleluya. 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 Sadaka ya agano ndio inafungua malango. Sema amina. Sema amina. Nikiwa kuhani, sikiliza kwa. Nikiwa kuhani, mazingira nilipo na nina baba zangu wako nyuma, lazima nijue kwamba siwezi peke yangu na kwenda kwa mafuta ya baba zangu. Sikiliza, Yusufu, Yakobo asingeweza kupata mema kwa Labani pasipo kutoka kwenye mafuta ya baba yake. Sio kama mnanielewa? Sio kama mnanielewa eh? Sema niwafundishe kitu. Anajua yale mafuta yakatembea naye. Ndio maana alipotoka pale, alipolaza usingizi wake, amelala namna hii, amepumzika, akaona malaika wanashuka, wanapanda, wanashuka, wanapanda. Akauliza akasema, mahali hapa ni mahali gani? Mbona pa ajabu? Mbona pa ajabu? Kwa kuwa alikuwa amepewa sadaka na mama yake apeleke kwa mjomba wake, ndio yale mafuta aliyompeleka. Ndio maana alimwambia ukikaa hapa nitakuwa misiba miwili, nenda kwa mjomba wako, alafu pindi nitakapokuta huku nyuma kumekaa sawa, ndipo utakaporejea, maana hasira ya ndugu yako itakuwa imekata. Kwa amebeba yale mafuta, akajua kwamba okay, hapa pana agano. Agano nalijua wakati Ibrahimu ametoka kwao kule kwa baba yake, anapita kwenye eneo fulani, anapoweka agano na Mungu kwamba Mungu, sasa nataka nikutumikie. Mungu anasema nitakufanya kuwa taifa. Sikiliza, Ibrahim akajenga madhabahu. Ile madhabahu iko hai, inaendelea kufanya kazi. Amekuja mjukuu, amekuja kukutana na ile madhabahu. Amelala mahali ambapo palijengwaga madhabahu na babu yake. Amelala kwenye madhabahu ya nani? Ndio maana jana juzi mtu mmoja alikuwa anamwelekeza. Nasema kila jambo unalolifanya linazunguka. Nilikuwa naongea na baba pale. Kila jambo unalolifanya, kuna watu wengine ni wapagani. Unakuta ameathirika. Anasema kwamba siwezi kufa peke yangu, bora niambukize wengi ili tufe. Utakayemwambukiza atarejesha vile virusi kwa watoto wako. Kwa sababu ni around. Simama mwanangu. Simama mwanangu. Si umejifanya kidume? Umempa huyu. Huyu atakutana na huyu. Ataolewa. Huyu atakwenda simama. Amekutana na mtoto wako. Huyu anakutana na huyu. Mwanzilishi wa kwanza ni huyu hapa. Ametoka hapa, ameingia hapa, amekuja hapa, amekuja hapa. Kwa dhambi inazidi kwenda, inaenda, magonjwa yanazidi kwenda, laana inazidi kwenda. Nikiua mimi kizazi, kizazi kwa kizazi lazima kitalipa. Malipo yako hapa hapa. Yako hapa hapa. Ngoja nitoke kidogo. Fungua kitabu cha Mwanzo. Kitabu kile cha Mwanzo. Fungua Waamuzi. Na mwingine afungua Isaya. Ile Waamuzi 5 mstari wa 8 na ile Isaya 26.
Kitabu cha Waamuzi sura ya 5 mstari wa 8, nasoma katika jina la Yesu. Walichagua miguu narudia, walichagua miungu mipya.
Yeah. Walichagua miungu. Nataka tuvifungue sasa. Rudi kwenye ile pointi yangu. Nimesema hivi, kufungua malango ya miji au ya kijiji. Sasa hao wa kufungua, kwa nini tunaifungua? Kwa sababu kila kijiji unachokiendea kina mkuu wao anaomiliki katika mji huo. Ndio maana kwenye mtaa huu si kuna balozi, si kuna mwenyekiti. Vivyo hivyo kwenye ulimwengu wa roho kuna jini, pepo, maimuna, vimbwengu, makata na washirikina wanaofanya kazi ya kuangamiza kila maono ambayo yanapasishwa na watumishi wa Bwana. Wachungaji wanaweza kuwa wanahubiri vingi, wanaofundisha vingi, lakini ili vikae ndani yenu vinaishia pale. Kwa sababu nini? Watu wengi tumeshindwa kujiungamanisha na madhabahu. Ndio maana tunanyang'anywa na miungu iliyochaguliwa na watu waanzilishi wa kwanza. Twende soma sasa.
Waamuzi sura ya 5 mstari wa 8, nasoma katika jina la Yesu.
Amen.
Walichagua miungu mipya.
Walichagua miungu mipya.
Ndipo kulikuwa na vita malangoni.
Ndipo kulikuwa na vita katika, sema malangoni. Yaani unapoingia kwenye mji, unapoingia kwenye, nimetoka zangu Mbeya, papa kwenye malango yale ya karibu Songwe, kwa heri Mbeya, kuna vita. Kumetengenezwa vita. Sasa hii vita inahitaji mwamuzi mkuu. Sema amina. Sema amina. Ndio maana unakuta kuna wakati unakuwa ueleweki eleweki kwenye malango hayo, kumetengenezwa vita. Afu hivyo vita kuna majemedari wamewekwa rasmi kwa ajili ya kuzuia maono yako yasipasishwe. Kuna watu wamewekwa kabisa, kama vile ambavyo huwa mimi nasemaga, mtu yoyote ambaye ameweka ofisi yake mlangoni mwa soko, mlangoni, yani soko pale wanapoingilia watu, anapita huyo kuliko mnavyofikiri. Mtu yoyote aliyojenga nyumba yake mahali pa mapitio, alafu nyumba nzuri, au mchukue tu mfano, mtu yoyote aliyejenga nyumba yake nzuri karibia na kilabu, yani hicho kilabu afu mjenga nyumba yake nzuri, ana vita. Sema vita vikoje? Ana vita vya kiroho, ana vita vya kimwili pia. Vya kimwili atakuta mlevi ameenda amekojolea ukuta wake, atakuta mlevi ametapikia ukuta wake, atakuta mlevi amechora chora, amefanya nini, anachapia rangi. Ni vita. Kwa kila siku itakuwa ni shida. Siku nyingine walevi watatupiana chupa kakiomba gaga gaga. Kwa unakuta ni vita, ni vita.
Sasa ili kuepukana na vita, huwa nawaambia usijenge nyumba yako karibia na kilabu. Wewe unajengaje karibia na kilabu? Na ukitaka uendelee, usijenge nyumba yako mahali paliposhindikana. Yaani umetafuta kwenye uchochoro kwa watu ambao wameshindwa kabisa, wana tunyumba twa nyasi, wana maisha magumu, wanasema yani kesho sio kama nitakuja. Yaani kugumu kweli kweli. Mahali hapo pana vita. Sema amina. Hakuna mtu yoyote aliyeendelea kwenye eneo hilo. Subutu. Tafadhali, kama una nguvu za Mungu kweli usijenge nyumba. Usijenge, kwa sababu ukijenga nyumba wewe utakuwa wa mfano. Kila siku utakuwa unapigwa na majipu. Kwa sababu hauna nguvu za nani? Utakuwa unapoteza mpaka kuku ambazo zinatotolewa. Unajua kuna wakati fulani unaweza kukuta kuku imetaga yai yenyewe afu inakula yai yenyewe. Yaani inataga hapa inaanza kula yenyewe. Usifikiri mchezo. Haleluya. Twende mwanangu.
Je, ilionekana ngao au mkuki
Ilionekana ngao au mkuki
katika watu 40,000
katika watu.
40,000 wa Israeli? Moyo wangu unaelekea maliwali wa Israeli walio.
Sikiliza. Ngoja nimfundishe mtu mmoja hapa. Watu wanasomaga Biblia kama vile upepo. Anasema walipoweka marangoni uharibifu, je, kulionekana ngao au mkuki? Yaani kulionekana mtu yoyote ambaye ana uwezo wa kushika kitu kinachoweza kushindana na ile nguvu ya marangoni, mkuki au ngao? Ngao maana yake nini? Mishale inapotupwa kwako, je, kuna mtu anaweza kayapinga yale mabaya alafu akachukua mkuki akawashambulia adui zake? Au wote tulibweteka tukanyosha mikono tukasema kwamba najua Mungu, najua kusema Mungu anajua, na kwenyewe ni uzembe. Na wenyewe ni amjaza nyinyi. Alianza mtu mmoja. Ukisoma kwenye kitabu kile cha Samueli unamkuta mtu mmoja kamanda wa vita, piganaji mzuri, anaitwa Sauli. Biblia inamtangulia kumsema, inasema Sauli alikuwa ni jemedari wa vita, lakini imefika sehemu amejitokeza mtu mmoja, jemedari moja lina pande limepanda hewani, lina sauti kama simba. Huyu jamaa tuliambiwa kwamba alikuwa jemedari, akapiga mguu ndani, akakaa na jeshi lake. Lile jamaa likapata nini? Mwanga, likiwa linajidai, linasema ninawatukana nyie pamoja na wadada zenu, linatukana na Mungu wa Israeli. Kila mtu anaulizana, jamani, je, nani atakayemtokea huyo mtu apige? Kila mtu anasema kwamba we hatuwezi, maana hivi vita ni vikubwa sana. Sikiliza, hao Israeli wamekaa kwenye mazingira magumu kwa sababu hawana mishale, hawana mikuki, hawana ngao, hawana kitu kinachoweza kikashindana na hao adui. Wameingia kwenye marango ya watu wabaya, wakati huo hawana hata nguvu ya kushindana na hao watu. Unaweza kukaa mahali ambapo unaweza ukawa unapigwa kila siku na usielewe. Leo nakuvisha silaha katika jina la Yesu, uanze kuwapiga adui zako kwa sababu wao walikufanya wewe kuwa si kitu. Uanze kuwashambulia kupitia jina la Yesu. Sema amina. Unajua kuwa mwoga, mimi zamani nilikuwa napigana ngumi ulingoni. Naomba niangalie. Nilikuwa napigana jebo. Master aliyetufundisha ngumi alikuwa anasema unapanga ngumi hivi. Kwa nini anasema unapanga ngumi hivi? Hapo mguu mmoja unaangalia mwenzio amekaa vipi. Naomba simama. Simama hapo. Hapo. Fanya hivi. Si umeona alivyokaa? Hapa ni hatari. Lakini nikikaa hapa hivi tayari nimeshammaliza. Sawa? Maana yake naweza nikafika hapa alafu nikavunja. Sio kama unanielewa? Cha pili, moja nakuwa mimi nimelinda kitu ambacho kinahesabiwa point, ni kulinda ngumi. Hizi mbavu hizi ni point. Maana ikipigwa mbavu moja lazima ukae chini. Cha pili, lazima ulinde kijebo. Ukipigwa ngumi hapa, hiki hapa kinahamia huku. Kwa unabaki huko hapa. Atapiga jebo, unaangalia, unaruka, una dance, unaangalia, unaingia ndani yako, unaingia, alafu unatoka. Yaani unapotoka na yeye hapa, maana yake unamtime shetani. Sema amina. Sasa kuna watu ambao walikuwa wanaingia ulingoni, unakuta amebaki tu ana dance.
Yuko ulingoni. Zinapigwa ngumi yeye ni hivi. Zinapigwa ngumi ni hivi, anatoka na jasho ameloa. Sikiliza, huyo sio mpambanaji. Mpambanaji ni yule ambaye anajua ninatakiwa nitupe jebu, anatakiwa nikwepe jebu. Anaporusha ngumi na kwepa, afu namtandika ngumi. Anaporusha na inama na mwenyewe, afu nampiga na anapiga jebu jebu. Ambakati. Sawa? Napiga hapa. Amenipiga moja, napiga ngumi tano. Kwa sababu naweza kumrushia nipiga. Nimepanga tena nini? Sasa kuna watu wazembe katika ulimwengu wa roho. Kuna watu wazembe kwenye ulimwengu. Ndio hivyo hivyo. Ameokoka kweli, lakini hajui kupigana na shetani. Yeye kazi yake ni kusema haya, anajua Mungu. Anajua Mungu. Mungu hajui hilo wewe, acha uzembe. Sema amina, sema amina. Mungu hataki uzembe kama huo. Mungu anataka watu majira, watu ambao wamejitoa, watu ambao wanajua kusaka vijiwe. Ngoja nikwambie kitu. Malango ya Misri yanatisha. Mwaka mmoja niko pale Mbeya. Niko pale Mbeya. Namshukuru Mungu akanipa neema. Nikajenga nyumba yangu pembeni kabisa. Eneo lile hata kanisa la Roma lilikataa kujenga. Hata la mitume lilikataa. Mabundi analia kila wakati. Nikamwambia Mungu, naomba nipe nguvu. Eneo hili linahitaji nguvu. Linahitaji nguvu. Nyoka zinapita. Utafikiri zinaongozana. Sema Mungu nisaidie. Umenileta kwa nini? Akasema nimekuleta kwa kusudi. Nataka ukomboe malango. Sema amina. Sema amina. Hatujaanza hapa. Tulianza toka. Sema amina. Ndio maana ukasema kwamba oh, sasa nimekuwa nataka nikatumika, nasema nenda. Nenda. Hatujaona purukushani yoyote. Mungu akubariki. Hatujaona purukushani yoyote ulioifanya kanisani. Unasema mimi kwa sababu najua Mathayo na Hagai haina shida, mimi naweza nikahubiri. Tunasema nenda baba kwa amani ya Bwana. Uwe na amani tena kabisa. Na sisi tunasema haleluya. Bwana mpe neema. Zitakapoanza purukushani kule, siku zote usijifunzie ngumi kwenye vita. Utaanza kusema nirushaje? Nirushaje? Nifanyeje? Master. Upu. Master. Kitendo cha master, wewe umeshajeruhiwa, umekwisha kabisa. Lazima ujifunze staili kabla haujaenda kutumika. Ndio maana asubuhi nikakwambia kwanza tuanze kwanza kutengana. Tutengeneze utakatifu ili twende kwa tukashambuliane. Sema amina na madui. Sema amina, sema amina. Akaniambia Bwana, sasa nataka ufungue malango. Akaja jamaa mmoja hivi akatufundisha swala moja linaitwa imani ya hasira. Naipenda sana. Huwa nikifundishaga kanisa linakuwa kama kichaa. Kanisa linakuwa kichaa. Siku moja tumekesha tunaomba, haleluya kwa jina la Yesu, tunazunguka malango, tunazunguka malango kwa jina la Yesu. Mpaka kuna karibia na kukucha ndio tunaona kumbe kumekucha. Nini? Hasira kama kichaa. Kichaa haogopi asubuhi, haogopi mchana, haogopi jioni. Yeye anapita muda wowote, hajawahi kamatwa na sungusungu. Yeye ni kichaa wa Yesu Kristo wa Nazareti hai. Sisi ni vichaa, sema amina. Nikamwambia nifanyeje Mungu? Akaniambia sasa ni wakati wa kufungua malango kila njia panda. Kwa sababu sehemu pa njia panda popote ni kituo cha agano la kupalia wachawi na kupotelea wachawi. Ndio maana, okay, ngoja nirudi. Wangapi wale wa miaka zamani zamani kidogo walikuwa na vimbaga tunasema matusi. Yalikuwa na vimba umwete. Yalikuwa na vimba. Tulikuwa tunaambiwa chukua shilingi, fanya hivi, fanya hivi, katupie wapi? Katupie? Unafikiri ulikuwa unapewa hiyo ni mbinu ya kupona? Ulikuwa unaenda kwenye lango la wachawi kwa sababu ulikanyaga moto kwenye njia. Kwa unapofika pale, na sisi tulikuwa wajanja. Unafika pale unafanya hivi, unafanya, unasema hapa sio asipone mtu. Unafikiri yani ilikuwa mbinu ya kichawi. Kwa tunaenda na shilingi. Pia, pia. Alafu anasema usiangalie. Ukiangalia yanarudi tena. Ndio hivyo hivyo hata wachawi wanachofanya katika jina la Yesu. Leo tutawakamata, tutawashughulikia katika malango. Sema amina, sema amina. Navujisha siri, hata hapa wanasikia, wanaelewa ni nini kinachotendeka.
Tuletea watu wanaozimia zimia moyo. Yaani umekaa kanisani mpaka una wasiwasi kwamba hivi ni mshauri. Ngoja niachane naye, maana nikimshauri tu hilo atasema yeah, basi nimeacha. Yaani anaishi kama yai. Yaani hata ungemkuta yuko sehemu unamwona kabisa na unasema pole baba. Umekamatwa. Pole. Yaani tukubembeleze wewe kwa dhambi unaoifanya. Lazima leo tukufundishe, kwa sababu kuna vitu ambavyo havitakiwi mbele za Bwana. Kuna vitu ambavyo umetekwa bila kujua. Bro, tumelia muda mrefu. Umezaa mtoto wa kwanza, ameenda amejitahidi, amefika darasa la 7, mimba. Anasema mwe Mungu eh. Ya nani? Anasema ya uko yeah. Nitakwambia yeah. Yeah, nitakwambia na nana yeah. Wewe babako ataninyonga mimi mwenzio. Mama analia, amefunga kwa kitenge. Anasema hiyo tata. Mwe tumbo hili. Sasa kutupa mtoto ni kazi. Anapiga hesabu anasema ngoja basi ajifungue. Kapili na kenye dada dada mpa. Kakiume kameanza kanakaa na makundi. Oya brosi, oya kamanda, oya. Kakiume hapo. Katatu kameanza kushusha suruali hadi hapa, kanatembea petu petu petu. Mama watu unashangaa, unasema Mungu umeniumba ili niteseke. Sikiliza, malango ya miji yako tayari kuharibu kizazi chako, lazima uyakoromeshe kwa nguvu ya Bwana. Sema amina, sema amina mtu mmoja. Malango ya miji, kwa sababu kuna mchawi mmoja, kuna mchawi mmoja, mchawi mmoja ambaye watoto wake waliharibika. Anapoangalia watoto wako wanaendaenda kanisani, anatafuta namna, haiwezekani hao watoto wanishinde, wawe na akili, nitatafuta chochote, nitawafanya lolote. Anatafuta connection, anaanza kuwatwisha katika fahamu zao. Unashangaa katoto kalikuwa kanapenda Sunday, kanapenda kwenda kanisani, mara kameanza kanakata, kanakataa, kanakataa. Na mama unasema, we mama, mbona mtoto wako haji kanisani? Unasema sijui mwenyewe, sijui mwenyewe. Yaani we mama, acha ujinga, walete watoto kwenye Sunday. Yaani mchungaji, watoto wamenishinda, wamekushinda wakati wadogo. Nakwambia utavuna unachopanda, utavuna ulichopanda, kwa sababu ndivyo Bwana alivyotuambia kwa Isaya. Utavuna.
Amen.
Katoto kako kanakuja jioni usiku. Wewe umeingia kabisa umelala, ndio kanakugongea mama. Alafu akagonga kwenye baba kama yupo.
Kweli baba.
Mama, mama. Surprise. Mama. Ameingia kwako, amebeba gusoda kule Pepsi kukubwa kule kwa maji maji kwenyewe, hakuna hata kazi. Na wewe unakupokea. Mtoto wangu ananipenda. Na umeipata wapi mwe? Ameipata wapi? Utajutia na vijukuu.
Amen.
Sema amina. Amen. Malango ya miji yanasumbua sana. Malango haujaiona?
Ya miji.
Umeendelea kidogo. Umenunua kashamba. Si wamama wajanja kwa hadisiana? Wanahadisiana sana. Sana. Mume wako akifanya lolote, hata angenunua sofa, lazima ukatafute majirani wawili watatu waje washuhudie. Lazima. Kwa sababu sifa ya mwanamke ni kusifiwa. Siku zote. Ndio maana hata akinunua gauni zuri, mwanaume usiposema mwanangu umependeza, anaenda kanisani amenuna yuko mpaka ukamwambia kanisani umependeza, ndio anarudi sasa amechangamka. Sifa mwanamke. Mwanamke ukinunua kitanda kizuri kile cha sofa, anaweza akafungua mlango chumbani anasema, angalia huko. Yaani huyu mwanaume yaani mwanaume usikutegemea, sikutegemea. Yaani kitanda ameleta yeye mwenyewe cha sofa. Yaani sikutegemea. Njoo njoo mwanangu njoo. Anafungua siri ya chumbani kwake. Halo. Halo. Namna hii. Siri ya ndio maana kuliitwa chumbani. Sasa ulimkaribisha na mtu mbaya ambaye mume wake amelalia na yeye misenjere, ana muda mrefu. Akiamka asubuhi ni kujinyosha tu. Unajua kuna watu wengine msione kila wakati.